Miti aina ya mianzi ina manufaa zaidi kulingana na wataalamu ambao wanasema kwamba mti huo una zaidi ya manufaa 10,000, kama anavyotuarifu Duncan Bundi kutoka Nyamira.
Kwa wengi, miti aina ya mianzi au bamboo haina thamani kubwa. Ila kulingana na wataalamu, mti huu una zaidi ya manufaa 10,000, kando na uwezo wake wa kunadhifisha mazingira zaidi ya misitu asili na kuhifadhi mito na chemichemi za maji.
Bamboo, when it comes to carbon, acting as a carbon sink, research has shown that it is 30% more effective than the natural forest.
Ukiangalia sehemu hii ambayo tumeweka na upande ule mwingine kuna tofauti kubwa sana, especially ukiangalia kwenye blue gums pale maji tayari na mmonyoko umeenda, lakini hapa hii ina compact udongo, inashikilia na inakunywa maji wakati wa mvua sana, wakati wa kiangazi inaanza kurelease tena mahali hapo pa wetland.
Mianzi inapochipuka kabla ya kukomaa ni chakula kwa binadamu, matawi yake yakitumiwa kama majani chai na chakula kwa mifugo, huku maji yake yakiwa dawa ya ugonjwa wa baridi yabisi.
Nodi ya chini, nodi ya chini kabisa inatoa maji. Hiyo maji inasaidia kwa arthritis. Bamboo shoots inakuliwa when it is at the age of 2 days, 2 days. Tunatoa, tunachonga, inapikwa kama viazi, kama mboga. Kazi yake muhimu sana kwa mwili ni kutoa cholesterol.
Miti hii hukomaa baada ya miaka 3 ambapo hukatwa na kuchanganywa na dawa maalum kabla ya matumizi, huku ikiacha ile iliyochipuka kuendelea kukomaa.
Bamboo ikishatoka kwa forest imeharvestiwa, before you make any bamboo product lazima ifanyiwe preservation because of the starch, it has a lot of starch in it.
Baada ya kutiwa dawa, mianzi hutumiwa kujenga nyumba, kuunda samani mbalimbali kama vile viti, vitanda, vyombo vya jikoni kama vile mwiko, mbali na bidhaa za kurembesha nyumba na hata mavazi.
The bamboo leaves are used to feed animals. The bamboo reeds can be used as firewood. The bamboo poles are used to make feeding troughs for birds like chicken in building houses and roofing and many other uses.
Aidha, baada ya ujenzi na kutengeneza bidhaa mbalimbali, mabaki ya mti huu hutumiwa kutengeneza mbolea ama yaunganishwa na udongo au unga kutengeneza makaa.
Kwa bamboo hatunanga waste. Everything kwa bamboo iko useful. Ukishatengeneza vitu zako zote, ile dust, hizo ribs na nini, ile kitu watu wanasona kama ni waste, hatutupi. Hiyo ndio tunaenda tuna icarbonize, tunatengeneza bamboo charcoal briquettes.
Makaa yake yakiwa na uwezo wa kuwaka kwa muda mrefu kuliko makaa ya kawaida na kutoa jivu kidogo bila moshi.
When it burns, it produces very minimal ash if there could be anything. Otherwise, it burns the whole of it.
Miti ya mianzi imedhihirika kuwa na manufaa kwa mazingira na kiuchumi kwa wananchi. Wenyeji wa kaunti ya Nyamira wakiraiwa kukumbatia mti huu ili kukuza mazingira, mito na chemichemi za maji. Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.